Sasa huyu mshikaji alikuwa anaishi na ndugu yake nyumbani kwake, lakini cha ajabu ndugu yake akaungana na mpenzi wake, wakaona mwamba mali alizoachiwa ni nyingi sana, wakapata tamaa. Mwamba amekuja kumtelekeza huku kwenye maji, wamemfunga na wakampiga gongo la kichwa. Mwamba akazama kwenye maji. Lengo lao ilikuwa wamuue apotee kabisa, wabaki wanasherehekea yale maisha. Sasa sijui mwamba anataka demu wa ndugu yake ndo amchukue yeye, waendelee kuspendi zile raha, mimi sijui. Na ndo kinachoonekana, wana wakapigana mabusu. Kwa hiyo itakuwa walikuwa wameshampindua mwamba kabisa na wao wako kwenye mapenzi. Yaani wewe una mpenzi wako, ndugu yako naye ni mpenzi wake, mpenzi wenu wote. Sasa hii inaitwa Movie TAMUTZ. Tumezoea sana kwenda Nigeria, lakini nimeamua kuchange upepo wakati mwingine tuone na ngozi nyeupe pia wanafanya kitu gani, ila tutaendelea kurudi nyumbani. Nataka nisikie maoni, vipi tuna enjoy huku tuliko au turudi tuliko kuzoea? Sasa huyu bidada anaitwa Alejandro. Alejandro akakipokea hiki kiumbe hapa kikiwa kinaelea na maji kinasepa. Alejandro akajaribu kumpuliza mwamba aone kama anaweza akamrudishia fahamu. Sasa hawa wana tayari wanashajua ameshamuua yule, kilichobaki ni kula bata, kuangalia ng'ambo ya pili ya mto. Wanaona kuna bidada anahangaika na ule mwili, anabonyeza bonyeza tu, mwamba anatapika maji aliyokuwa ameshayameza humo ndani. Wana wakaona tunafanyaje? Tuliyetegemea kuwa tumemuua, mbona sasa hajafa? Hatuoni kama tunaweza tukaingia kwenye matatizo. Je, ni kipi ambacho tunaweza tukakifanya ili tutoke kwenye huu mtego? Wanamuona mwamba tayari fahamu zimemrudia na bidada anamfungua kamba, wakaona oh, hapa sasa mambo yameshakuwa mengi. Bidada sijui chochote, labda kuna watu pembeni wanamwangalia, kuna mchongo wote unaendelea. Hawa wakaona hapa cha kufanya, tuchukue huu mti tumvizie huyu bidada, ikiwezekana tuwaue wote wawili, bila hivyo tutafeli, hatutatoboa. Wana wakasogea wakazunguka ili wafike alipo bidada, lakini Mungu saidia, bidada akawa amewatoka, wakampoteza bidada. Sijui bidada alipita chocho gani, sijui aliwaona hao wanakuja wakaamua kupita chocho yote, ikawa ndo hivyo, ndo punapona mshikaji, maana wangepatikana wote wangekufa. Bidada akabeba yule mwamba akamleta mpaka nyumbani kwake. Mwamba ameshtuka kutoka usingizini, anataja tu jina la ndugu yake, Jose Daniel, Jose Daniel. Nini? Tulia wewe, mbona una wengi hapa? Niko wapi? Yuko wapi Jose? Anataka kuniua. Akamwambia tulia, hakuna anayetaka kukuua. Vipi, umeshakumbuka nini ambacho kimekukuta? Na wewe ni nani? Unakumbuka umetoka wapi? Jamaa anasema sikia dadangu, naomba unisaidie, kuna watu watakuja hapa wananitafuta, tafadhali naomba wasijue kabisa kama niko hapa, ni watu wabaya wanataka kuniua. Akamwambia tulia, kuna watu nawasikia wanaongea huko nje, tulia hivi hivi humu ndani, usiongee kitu chochote. Bidada akahisi labda ni hao watu wamemnyemelea mpaka wamepajua nyumbani kwake, ikabidi ajihami, amfiche mwamba kwenye mashuka, alafu aende akajihami kufungua mlango aone, je, hao ni akina nani ambao wanaugonga huo mlango. Bidada akachukua kabisa mbakola akajipanga nao, sasa leo namuua mtu kuda dadeki, kabla mjamfikia mwamba mumuue, mimi naua mtu. Bidada ule mlango ulivyofunguliwa, anaingia mpenzi wake, alikuwa amechukua demu anakuja kuchapa, anajua mke wake hayupo, yuko mtoni huko anaogelea. He, mwamba anashangaa, we kumbe baby upo eh. Kwa kumbe ndo mchezo yako. Mimi nikitoka wewe unaenda kuchukua wanawake unakuja kunyenga, si ndio? Ah, mke wangu ngoja ngoja nikuelekeze jinsi ilivyo. Bidada akajificha huko mabegani, anaomba Mungu tu nisije nikapigwa hapa, naweza nikapasuka. Bidada alikuwa mbogo, ukawa ugomvi wa kutosha, ikabidi mwanaume aondoke, maana bidada alimgomea akamwambia ondoka, wewe ni mpumbavu, unakuja kufanya ukahaba ndani ya nyumba yetu, kumbe haufai kabisa, ni mwanaume ambaye haustiriki, mpumbavu, ondoka na wewe mwanamke wako. Kumbe anamfukuza mwamba, lengo lake ni mwamba aondoke tu, kwa sababu yeye mwenyewe pia kuna mwanaume amemuingiza humu ndani pasipokuwa na maelezo. Baada ya kufanikiwa kumfukuza mwanaume wake aondoke, na kweli mwanaume akawa ameondoka, bidada akarudi tena kuja kuendelea na mgonjwa wake walipoishia. Mwamba hali yake ni mbaya sana kiukweli, anahitaji sana msaada, na bidada kilichopo hapa anachoweza kukifanya ni kumpa msaada huyu mwamba, ila hataki kumtoa nje kwa sababu huenda wanaomtafuta wakamuona. Mwamba alipewa sana matibabu humu ndani. Bidada alienda akamnunulia dawa akampa, kama kumchua, anamkanda, anamlisha chakula, ili mradi mgonjwa apate afadhali. Na mwamba alikuwa anashukuru sana. Na kipindi chote hicho bidada amshukuru Mungu kwa sababu mpenzi wake walikuwa wamegombana na amemfukuza kabisa, hataki mpenzi wake aendelee kuja hapa. Kwa hiyo bidada akapata uhuru sana wa kukaa na huyu mgonjwa kumuuguza humu ndani.
Sasa ile uguza tuuguzane, bidada akawa anajikuta anazimika sana kwa mwamba, hata anavyomtizama anamtizama kwenye mahaba sana. Sasa leo bidada akawa anaondoka, kuna dawa anaenda kumtafutia mshikaji, akamwambia usitoke humu, na hata ukisikia mtu anagonga usije ukatoka kabisa. Sasa bidada asijue, wakati anatoka kumbe wana walifuatilia na wakagundua kuwa yule mtu alompiga siku ile, yule bidada alomwokota anaishi hapa. Wana wakaruka ukuta, walivyoruka ukuta wakaingia ndani wakavunja mlango. Jose Daniel na yule demu wake wanamtafuta mwamba yuko wapi ili wammalizie, maana Jose Daniel amevaa kinyago. Hawamuoni mwamba, mwamba akajificha hapa nyuma ya mlango wasije wakamuona. Sasa muda si mrefu yule bwana aliyetimuliwa siku ile naye kaja hapa kuomba msamaha, anataka wazungumze na mpenzi wake ili wamalize tofauti zao, penzi liendelee. Mwamba anashangaa kuna kibaba kinaingia, ikabidi Jose Daniel ajifiche. Hawa wakaanza kugombana, umefuata nini hapa kwangu? Si nikwambia mimi na wewe tumemaliza, haya mapenzi hawezi kuendelea, umekuja kuchukua kitu gani? Sikiliza, unajua mpenzi wangu tuongea, hakuna kuongea, mara moja ondoka hapa kwangu. Hawa wakaona tukiendelea kubaki hapa tutakuja tukamatwe. Ikabidi wana wapite mlango wa nyuma kwa nyuma wasepe, wakati zogo likiwa linaendelea. Lakini yule mgonjwa alikuwa ameona. Sasa bidada anaingia mpaka kitandani, anashangaa mgonjwa yuko wapi, ameenda wapi? Anageuka upande wa pili, mwamba analia hapa, maumivu ni makali, nini kimetokea? Mwamba anamwambia hapa sio sehemu salama hata kidogo. Waliotaka kuniua walikuwa hapa na walikuwa humu ndani. Mzozo uliokuwa unaendelea kati ya wewe na mpenzi wako ndio ulioniokoa. Bidada akaona hapa sasa sio sehemu salama, lakini sasa tutaenda wapi? Bidada ikabidi ajitahidi asiwe anamwacha huyu mgonjwa muda wote awe anakuwepo, ili ahakikishe ikitokea watu wabaya wanakuja wasije wakamdhuru. Mwamba alichezea mkando, akawa anakandwa na maji ya moto, ametiwa chumvi iliki mdalasini kwa mbali. Mwamba akaanza kuwa sawa kabisa. Baada ya kuwa sawa, mwamba anaanza mtongozo, yani anaanza kuutongoza msaada wake. Yani mtu amekusaidia kwa wema, we unapona unataka umtongoze. Yani wanaume bwana. Sasa atafanyaje? Bidada ndio hivyo, naye akajikuta analegea kwa sababu penzi limeharibika upande wa pili, wanaanza kupamiana humu ndani, wanaanza oh, samani samani. Unadhani samani itasaidia kitu gani zaidi? Kinachotokea ndo kile kile ambacho mtazamaji wangu unafikiria. Mwamba alienda mbali na akamwambia bidada kuvumilia itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kila akimtizama anaona ni mwanamke aliyokuwa uhai wake. Sasa yeye anaishi kwa ajili ya huyu mwanamke, kwa sababu isingekuwa huyu mwanamke huenda mwamba angelikuwa amekufa. Sasa kwa kuwa uliokuwa maisha yangu, inabidi ya maisha niyatoe kwako, moyo wangu, maisha yangu iwe ni kwako wewe. Turudishwe upande wa pili, wana wameshapata maisha tayari, wanaamini yule mwamba hatorudi, wanaendelea kuenjoy kwenye maisha makubwa. Mwamba alikuwa ni tajiri bilionea mmoja mkubwa sana, na maisha yake ni mazuri sana ambayo yamewatia watu tamaa, wameona ni bora wamuue. Hizi ni mali mwamba alidhirisi kutoka kwa baba yake. Ndugu nao wanasema na wao, mtoto wa mjomba naye anataka arithi mali za mjomba wake. Anazirithi vipi wakati mtoto wa marehemu yupo? Wameamua wamdondoshe huko huko, wanakula bata tu. Mwamba akachukua bebi wake na maisha yake, pote la pote litakalokuwa na liwe. Wasijue huko wana wanajipanga, wanakuja. Na kweli mlango unagongwa, kufungua mlango, mwenye mali zake karudi. Wewe umekuja kufanya nini? Kwa hiyo ulitegemea sitorudi kwenye mali zangu, si ndio? Oh, tu hamna, wewe sio mali zako, umiliki kitu chochote hapa. Wewe kila kitu kinasoma jina langu. Wewe kile nilichokuachia humo ndani sio urithi kamili mzee, wala zile sio hati za hii nyumba mzee. Nilikuingiza changa la macho. Hati za hii nyumba zipo kwa mwanasheria. Kwa kama mliona zile ndo hati na kila kitu mkaenda kujimilikisha, mlijimilikisha hati feki. Nimerudi hapa na mwanasheria anakuja na muda si mrefu. Nimewapigia simu polisi, nyewe inabidi mkanyendo. Haitawezekana kuda dadeki, mimi ndo mmiliki, wewe ndo utakaenda jela. Jamaa anacheka tu anasema nyie hamjui. Alejandro naye anaingia anasema hamwezi kabisa, mlijaribu kumuua, mashtaka yenu yako kituo cha polisi na tayari mnatafutwa kwa kesi ya kutaka kumuua mtu. Mlitaka kufanya jaribio la mauaji kwa ajili ya kutaka kumdhulumu mwamba mali zake. Sio kweli, wewe mwanamke ni shetani, unaongea uongo. Naongea uongo. Subirini polisi waje wafundishe kuwa mimi siongei uongo. Muda si mrefu jeshi la polisi linaingia hapa, wana wanapigwa pingu na wanaambiwa wanaenda jela kwa kosa la kutaka kumuua mtu kisha kumdhulumu mali zake. Wana waliomba msamaha, mimi ni ndugu yako, binamu yako, haikusaidia kitu. Mwamba akamwambia Alejandro, umeokoa maisha yangu na bado unaendelea kunipambania. Hizi mali zimerudi mikononi mwangu. Nikupe nini? Nikulipe nini kama sio upendo? Na wewe ubaki kwenye maisha yangu, uwe mama mwenye nyumba. Binti anasema, oh, nashukuru kwa upendo ulionipa. Kwa maisha mabovu kule naama. Unaama maisha mabovu mke wangu. Kilichobaki ni wewe ufanye tu mpango wa kuhamisha kila kitu, uje huku tufanye mipango ya ndoa. Si ndio mchumba? Mchumba anasema naondoka, sitatumia hata siku tatu, nitakuwa tayari nimesharudi hapa. Oh, nakupenda sana jamani mwanaume wangu, umeniheshimisha. Wanakumbatiana.
Sasa baada ya siku mbili kupita, mwanamke akiwa bado hajarudi, ameenda tu kuchukua vitu vyake aje. Leo kuna sister alikuwa anakuja hapa. Huyu mwamba zilivuma stori zake kuwa amekufa, amepata matatizo. Kunako kanisa analosali, sister leo akapita athibitishe, aulize jamani, haya mambo ya msiba yamekuwaje? Anagonga mlango, kila akigonga mlango, mlango haufunguliwi, ila kuangalia pembeni, mbona kama mlango uko wazi haujafungwa. Sister kuingia ndani anamkuta mwamba, mwamba yuko ndani ya maji anaelea. Imekuwaje tena? Wana walirudi wakampiga tena wakamuua au vipi? We sister kasaula, we kaingia umo umo, kamchomoa mwamba. Mwamba anasema ni kwa hela, hapa ni wapi? Ni peponi au? Hakuna, sio peponi bwana. Hapa ni nyumbani kwako, peponi vipi? Nilikuwa kama nimekufa. Umepata matatizo gani? Mwamba akamwambia sister, na matatizo. Niliwahi kupigwa na gongo la kichwa. Kuna muda nikikaa yale matatizo yakinirudia napata kizunguzungu kikali naanguka. Leo nimeanguka nikaangukia maji. Nimekuwa kama naumwa degedege. Si nilisikia wewe umekufa? Sikufa. Walifanya tu jaribio ndugu zangu la kutaka kuniua lakini hawakuniua. Mungu amesaidia nimepona. Oh, tumshukuru Yesu Kristo, maana bila yeye hapa usingepona kabisa, ungelikuwa umekufa. Sister alimsaidia mwamba, alikuwa na dawa anatembea nazo hapa, akampa mwamba. Unajua masista anakuwa kama manesi hivi. Kampa dawa, mwamba akatupa zile dawa kidogo, zikamsaidia mwamba akaanza kujisikia vizuri. Na mwamba akamshukuru sana sister. Sister akasema tulikukumbuka sana, tulikuwa tukuoni kanisani na habari zikaenea, nikapita hapa niweze kujua ni nini ambacho kinachoendelea. Kamwambia nenda ukawaambia washirika kinachoendelea ni kwamba watu walitaka kuniua kwa ajili ya tamaa za mali, lakini mimi niko salama kabisa sister. Sister anasema basi jambo la heri, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nataka niondoke. Kamwambia usijali sister, tutakuja kuonana tena kanisani. Lakini mwamba alivyokuwa anamtizama sister, anamtizama kwenye namna da, sister umeokoa maisha yangu. Sister, bila wewe sijui ingekuwaje hapa. Baba, muda sio mrefu Jose Daniel karudi hapa. Amekuja kumletea noma ndugu yake, anamwambia unahisi ningekaa jela milele? Unahisi ningefungwa kifungo cha maisha, si ndio? Kaja na bastola na kuua kabisa, anachukua uhai wako. Sister bwana alikuwa hajaenda mbali. Sister akarudi baada ya kusikia zile kelele. Wewe ni nani? Jose Daniel ndugu yako nataka kumuua. Hebu tulia, usifanye hivyo. Hairuhusu kabisa, hata Mungu amekataa kabisa kumwaga damu ya ndugu yako. Wewe umjui kama yule nani na Abel alimwaga ndugu ya ndugu yake, wakawa wamelaniwa kabisa kwa kuimwaga damu ya ndugu yake. Unataka kusababisha kizazi cha laana kiendelee? Usifanye hivyo kwa ndugu yako. Shida ni nini? Tamaa ya mali, unataka kumuua ndugu yako. Sister akaingia kati. Mwamba akaona huyu jamaa tukimletea ndogo alitaka kuniua mara ya kwanza, hii mara ya pili atanimalizia. Kamtupa kwenye mimaji huko. Kibunduki kikaingia kwenye maji, sijui kama kinafanyaga kazi, sijui ni waterproof, mimi sielewi. Mwamba anasema huyu mpuuzi, wewe unataka kuniua mimi? Mali zangu bado unataka kuniua. Ikabidi mwamba apambane, polisi waje wamkamate huyu jamaa, ikiwezekana aende hata akafungwe tu kifungo cha maisha, maana anamsumbua. Mwamba tena akaja kumshukuru sister. Sister, umeokoa tena maisha yangu. Kama usingekuwepo huenda ningepigwa shaba nikafa. Baada ya wewe kuja, mwamba akaogopa kuua maana ushahidi ungeonekana. Sister akasema sasa naondoka. Jamaa akamwambia sister, kiukweli nataka kuondoka lakini natamani ubaki. Bye sister, tutaonana. Leo ni siku nyingine, mwamba akiwa yuko lodi lodi anaendesha gari, akili yake si unajua mwamba kama haiko sawa. Ghafla akafunga breki mbele, sister kamwaga machungwa. Sister nisamee. Mwamba anashuka, sister samahani, akili yangu haiko sawa, sikujua kama ni wewe. Sister naomba unisamee sana. Sawa, nimekusamee, lakini sister, pamoja na yote sister, toka uondoke siku ile siache kukufikiria. Sister, nakufikiria sana, akili zangu na moyo wangu muda wote zinakuwaza. Kijana wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, hupaswi kabisa kufanya vitu kama hivi. Sawa kijana. Kijana ameshasahau kama kuna Alejandro ambaye alimsaidia akampambania kutoka kwenye umauti mpaka akawa mzima. Sasa hivi anaanza kuhangaika na sister, akilala na mwaza sister, akili zake na mawazo yake ni kwa sister. Kijana anawaza mawazo ya kipumbavu sana eti kwa sababu sister ni bikra, yeye ndo ataivunja. Acha mambo yako bwana, mambo gani haya? Leo kaja tena kamletea sister huwa hapa kanisani. Alejandro alikuwa anamuinda, yuko hapa, anakuja anamshtua mwamba, anamwambia baby baby. Jamaa anashtuka, hey Alejandro vipi umekuja hadi huko? Akamwambia ndio, nimekuja hadi kwako sijakukuta, ndio maana nimeamua kukutafuta huko. Vipi? Ah, Alejandro vipi? So, tutaongea kwenye simu basi. Akamwambia tuongee kwenye simu nini? Mbona kila kitu kiko wazi? Nini tena mbona unaanza kuniambia tuongee kwenye simu? Unajua mambo yameingiliana Alejandro. Siku mbili ni nyingi, yani kuna mambo ni mengi. Asante baby. Vipi? Ulikuwa umenibebea ua. Hili ua ni je? Hapana. Hili ua Alejandro sikia, kwa kuwa una namba yangu ya simu, wewe ondoka nenda ukanipigie. Nipigie simu tutaongea bibi, lakini mimi nilikuwa natamani leo walau tupate muda, Pate penzi. Unajua nilikuwa nimelizoea lile penzi lako ulikuwa unanipa kule geto kwangu. Alejandro sikia, ondoka afu tutaongea. Sister naye eti kanuna baada ya kuona hao wanaongea mapenzi kakimbia. Mwamba akaanza kumkimbiza sister. Sister samahani, samahani sister, usifanye hivyo. Unajua usikasirike. Mimi wewe ndo mwanamke ninayekupenda. Hakika ili huwa nataka nikupe moyo wangu ili utulie. Pokea ili huwa ili moyo wangu uweze kutulia. Alejandro ananyata, anaona huyu mpumbavu. Baada ya yote leo anakuja kumtongoza sister. Hakumbuki wema wote na fadhila zote nilizozifanya. Sister naye ana wema na fadhila alizozifanya. Binti njoo taratibu. Sister anaendelea kuchezea mtongozo mpaka analainika, analichukua ua. Lakini hayo yote Alejandro alikuwa akishuhudia. Na yeye ni muumini hapa, ina maana sasa inakuwaje hapa kanisani sister si waolewi hawa vipi tena, mbona anataka nichukulie mwanaume wangu? Ajui kama tumetoka mbali. Alejandro amemind kinoma, imemuuma kinoma. Anaona hii haitawezekana. Yaani sister, tunaamini kabisa nyie ni watumishi wa Mungu, alafu nataka uninyang'anye mwanaume wangu ambaye tumepambana, tumetoka naye mbali. Sister, nitakufurahisha katika maisha yako yote, hautakuja kuamini. Leo sister ameitwa na Mwamba, njoo geto. Si alipokea ua, akapewa mwaliko aje geto. Sister kaja geto kwa Mwamba. Ukweli ni kwamba sister anataka kuvunja amri ya saba na huyu Mwamba ameshachanganyikiwa kabisa na mapenzi, anasahau kama yeye ni mtumishi. Shetani anawatumia vibaya sana hawa watu, na hao ndo wanaokuja kuchafua dini. Watu kama hao ambao hawana misimamo kwenye dini, mwisho wa siku inaanza kuonekana dini kama mieyusho, wakati dini imenyooka kabisa, watu wake ndo wanapenda penda. Mwamba kamsogeza sister hapa, kamwekea kinywaji wakanywa. Mwamba alimtongoza sana sister na sister akajikuta amelainika, amelegea, mpaka Mwamba akamkamata sister akataka kumlamba mate sister. Wakati anataka kumlamba mate bwana Alejandro kumbe alikuwa anafuatilia mchongo, akaona hakitawezekana. Alejandro katokea hapa, we po vipi tena? Nini kinaendelea hapa? Kwa nini mnataka kufanya vitu kama hivi? Kweli unamchukua sister unakuja hapa mnataka mwanze kupigana mate na sister. Sister, kwa wewe unaamini ndio utaninyang'anya mwanaume wangu? Unajua ni wapi tulikotoka, si ndio? Vipi kama nitaenda kueneza hii habari kote watu wajue kuwa mwanaume wangu ambaye natarajia kuoana naye sister ndo anayeninyang'anya, anatoka naye kimapenzi. Hakuna binti, umeona vibaya. Mimi nilikuja hapa kumhubiria neno la Mungu. Kijana anahitaji maombi huyu. Mimi sijaja kufanya mapenzi. Mimi nimewakuta mnafanya kitu gani? Sister, nitakuchafua sasa hivi. Habari zako zitaenea mji mzima. Sister akaona huyu binti mambo yatakuwa mengi, muda utakuwa ni mchache. Sister kasepa. Leo Mwamba kaja hapa anakoishi sister, kaweka hiki kibarua hapa. Sister akione, Mwamba anamwambia sister nakupenda sana. Japo yule binti analeta mambo mengi, lakini sina mapenzi naye wala siko naye kwenye mahusiano. Alejandro kaja kakidaka akamwambia unaona ulikuwa unakataa nini? Hii sio barua mapenzi, mnapendana. Mwanaume wangu hamko, anakuambia hayuko kwenye mahusiano na mimi, anakutaka wewe, si ndio? Binti naomba unisamee. Alejandro, usitaki kufanya mambo kuwa mengi, nitafukuzwa hapa. Hapa unajua wanakaa tu watakatifu, nikishaonekana mimi ni mchafu nitafukuzwa. Binti nakuomba, naomba unisamee. Akasema wewe hautaki kuwepo hapa, unaichafua dini yetu. Naomba kila mtu ajue na kila mtu aelewe kuwa huyu sister ananinyang'anya mwanaume wangu. Naomba wote waliokuwepo hapa watambue, siwezi kukaa kimya kabisa. Ninyang'anywe mwanaume huku nipo naangalia wanaume wenyewe wa shida, wanawake ni wengi, wanaume ni wachache. Habari zikafika mpaka kwa viongozi wakuu wa dini. Hairuhusiwi kabisa kwa alichokifanya sister. Sister akatimuliwa hapa, arudi huko mtaani kama ametamani kuolewa akatafute mwanaume aolewe. Sister ameondoka huko analia. Habari zikamfikia Mwamba kuwa sister ameshafukuzwa huko kwa sababu ya Alejandro ameenda amechoma. Mwamba akaja mbio mbio, haitawezekana Alejandro, uko wapi Alejandro? Kwa nini unifanyia vitu kama hivi? Alejandro anakuja anasema, mume wangu acha kuhangaika. Mimi na wewe tumetoka mbali, tumeshaidiana kuoana. Vipi tena? Unabadilika kwa ajili ya sister? Kwa sababu ya bikra eh? Au unahangaika na nini? Hata kama mimi walivunja watu wengine, kwani umekuta ni shimo, ni kisima au ni bwawa? Si mnato upo? Au tutaenda kutengeneza kwa kungu, makungu anatengeneza inanata. Kama unataka kama ya sister. Hakuna, kuda dadeki namtaka sister. Mwamba kasepa, hataki kusikia kuwa bidada ataibana iwe kama mnato, anataka ile mnato wa sister ndo wenyewe, maana anaitoa bikra yenyewe. Sister anakimbia, anaondoka na gari. Mwamba anaisimamisha gari, anaomba aongee na sister. Anambembeleza, anamwambia sister nampenda. Hata kama amemfukuza yuko tayari kumuoa. Arudi tu. Vipi kuhusu yule mwanamke wako? Akamwambia yule mwanamke wangu sio mwanamke wangu bwana. Mimi nakupenda wewe. Kama utarudisha moyo nyuma ukarudi nitashukuru sana. Usiondoke kwenye hiki kipindi, unaniacha kwenye hii hali ya mbambadu, nabaki kwenye hali ngumu. Sister, sister, sister kaondoka. Baada ya muda, haikupita muda, Mwamba akiwa yuko kwenye mawazo makubwa, dimbwi la mawazo, hadi anakunywa mitungi, mlango unagongwa, anajua ni Alejandro tena anakuja kunisumbua. Alejandro, unataka nini? Mimi sikutaki tena. Baada ya kukuokoa kutoka kwenye kifo, pumbavu wewe, leo mtaki Alejandro. Sister kaja amevaa sasa kisista do, sio sister tena, kaja ni sister do. Anamwambia ho, nimeshindwa kuvumilia, unajua baada ya kutupa joo nimeamua nivae kimini. Anaambia ndio baby, Vipi sasa? Nataka unioe, uliniahidi utanioa. Mimi niko tayari kukuoa. Saa ngapi unataka? Hata sasa hivi. Mwamba akamkumbatia na akasema, wewe ndo mwanamke wa ndoto zangu. Haya sasa. Tutende wema twende zetu, au tutende wema alafu tukilipwa mabaya na sisi turuke nao hivyo hivyo. Mimi kiukweli nachoka baba yenu. Hebu angalieni hapo mniambie kwenye comment. Sasa hapo nani mwenye makosa? Sister naye alitoa msaada. Kwa kama ukitenda msaada unastahili ulipo mapenzi. Sister naye kwa msaada aliotoa anastahili alipo mapenzi. Ila Alejandro naye alitoa msaada, alistahili alipwe nini? Lakini pia nataka nijue mna umakini kiasi gani kwenye kufuatilia hizi kazi zangu. Nataka mtu yoyote kwenye comment aniambie kuna ujanja gani, kuna akili gani nimeitumia kwenye hii movie, hii story mwanzo mpaka mwisho. Nini nimekifanya ambacho unaona hapa jamaa limetumia akili nyingi ili sisi tuenjoy hii burudani. Ukipatia kwenye comment na nilipa bando. Usisahau kusubscribe ni Movie Tamu. Tukutane Movie Bank ndio kituo kinachofuata. Bye bye.